Habari gani mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize ameweza kuandika bonge la ujumbe bwana kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kutoa wimbo ambao ni remix ya kwaya kutoka kwa Kijana Misso.
Yep. Mm. Mm.
So ameweza kutoa bwana, tumesha kuletea uchambuzi kila kitu, beti ya kwanza, beti ya pili. Kwa hiyo tuko vizuri. Sasa amekuja kuandika hapa ujumbe kwenda kwa Jane Misso baada ya hii ngoma kuwa ameachilia. So amepost pale cover ya wimbo, alafu anakuja na kusema kwamba thank you my sister Jane Misso for letting me jump in this bigger record. Nina imani nao itakuwa kubwa zaidi. Nina imani nao itakuwa ni kubwa zaidi. Anasema ni wimbo wa dini ambao anaweza kusikiliza na kufurahia mtu yoyote na popote alipo.
Kweli. Hauna ubaguzi kwamba fulani mimi sisikilizi. Unazungumzia tu moyo nini, sio kwamba kaimba si ni nini ukashindwa kusikiliza. Popote unasikiliza, hata club unasikiliza. Ni unazuia tamaa, umejua kujicontrol moyo wako.
Huo wimbo ndoko hivyo kwamba ucontrol moyo sikutawale.
Usikutawale. Unaweza pia na ucontrol kwamba hiki na hiki ukashindwa. Sasa unashindaje hizo tamaa zako unazishindaje? Ndio muombe Mwenyezi Mungu. Hizo tamaa ziweze kushindwa. Omoyo wane. Omoyo wane.
Omoyo gwane. Omoyo gwane.
So Bantu wasema moyo wane. Bantu wa ndani.
Asema special hii remix Omoyo is out now. Linki kwa Konde Gang, Jane Misso, let's go. Anasema video saa 1 kamili usiku tukutane Tabata Afroeast Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 2020. Manake huyu pia atakuwepo.
Nani?
Jane Misso.
Nani anaweza kaepo akaperform eh?
Yeah.
Yeah, of course. Kwamba video tukutane saa 1 kamili, saa 1. Video saa 1.
Video saa 1 kamili. Hatari.
Ni moto moto, back to back.
Hata Harmonize.
We learn the world.
Nakumbuka hata ile mwaka wangu.
Mwaka.
Ametoa video pale pale.
Pale, yeah.
Yaani Steven anataka aende vya sambamba.
So kama issue inawezekana unafanya tu, anapata pesa.
Naona wasanii wake wametulia kabisa, ni yeye tu.
Sasa ametoa juzi kati hapa Chidi na nini Kili, Chidi ametoa nini?
Kwa wake kwa kutulia kabisa.
Ibra ndo naye yuko anaandaa album. Yupo anaandaa album, anaandaa album manake muda si mrefu na anachia.
Ibra anaandaa album.
Yule mwingine Angela anaandaa EP. Kwa
Ila nikwambie kitu. Wanasema hata kwenye familia kuna mtu ambaye anapendwa zaidi hata kama amezaliwa tumbo moja.
Okay.
Ibra anapendwa bwana pale Konde Gang.
Kwa nini? Anaandaa album.
Anapendwa yani. Naona yeye anaandaa. Ila sema hata Chidi na Kili na yenyewe alisema sijui anaandaa album.
Kawaida hata wale wana album sema anaandaa album zao. Kwa Angela anaandaa EP. Kwa hiyo unaona wote kila mtu anafanya ana play part yake, kwamba ukijisikia kuandaa EP andaa EP. Ukisikia kama mimi nasema nataka niseto kwanza niandae album, unaandaa album. Sio mbaya.
Yaani maana yake ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe, yani maamuzi yako wewe mwenyewe utakavyoamua nifanye hiki nifanye hiki kile.
Faraja News akaja akasema mbona hujakoa, ila kwaya itakutoa jamaa yangu, cha msingi kuwa serious tu. Huyu Faraja News bwana.
Anazala unakuta timu Wasafi hawa.
Eti ila kwaya itakutoa jamaa yangu, cha msingi kuwa serious.
Kwamba hajakoa.
Eti hajakoa sasa kwamba wewe hujasikia hata wimbo.
Hajakoa kabisa.
Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu?
Hajausikiliza.
Anasema nimepata nafasi ya kusikiliza hii kwaya. Du, Tembo unajua mpaka waimba kwaya wengi na bendi zao umewachomoa. Hebu achana na Bongo Flava. Mungu anakupenda zaidi kwenye kwaya for sure.
Aje huko. Sasa atatembea na bita. Amna wala mwamba tu ngoma ndo kama tu kuifanya remix. Huenda pia akawa anaisikiliza toka zamani, anaielewa, basi ngoja nije nifanye remix kidogo. Lakini sio kwamba ndo ahamie jumla kule na kuwa sio shikaji jamani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwanangu Shafeli. Huyu ni D Platnumz. Alafu ameweka kwenye profile Simba kabisa.
So Diamond.
Alafu inawezekana ndo
Diamond na kafekero kake.
mwanangu hivi.
Anazunguka tu mwanangu umefeli, umeangukia pua. Hali ni mbaya kinyama.
Sasa hamna hata post hata moja.
Ka account kapya yako amekafungua jana. Chap mara moja.
Maana wale matajiri si unakuta wana tuimeli twingi twingi.
Fungua tu, unatumia hata njia ya shortcut. Haina haja kuweka hata ma email.
Sasa kwamba hilo ni bonge la songi babu. Kwa sasa kwamba mwanako kivipi? Nenda kabeti huko. Ongeza sasa kwamba jeshi kama jeshi.
Sasa
Sasa kwamba mjeda ni fire. Kwa sasa kwamba umeanza kutuharibia injili. Tena bangi zako maana nimesikia kikohozi mule.
Ni kastyle fulani hivi kautambulisho kwamba anaimba anayefuata pale ni Jeshi. Kwa hiyo unakuta kila simu kako moja kwa moja, yani aishakaandata kwenye producer wake anako kwenye kompyuta ni kukachomeka tu. Anaweka. Kwa hiyo bosi yako tunaweka dakika ngapi? Sogeza mpaka mwisho hapo, hapo hapo. Kwa hiyo yani hivyo ni kapo ni maana yake hata siku nyingine hata kama anaumwa anakachukua tu anakaweka tu. Bosi vipi kale kaishu tunakaweka? Kaje weka. Kwa hiyo kanachukua chu, kanahamishwa, kanasogeza hapa, hapa hapa sekunde ngapi? Weka kama tatu hivi. Alafu jeshi yao yao tunaweka mwishoni au mwanzo. Kwa hiyo yani kanaishi tu kana kitambulisho kwamba ni Harmonize anayefuata. Sasa alianzia wapi Harmonize?
Yaani
Yaani si alijifikiria. Unajua imesha sound sasa hivi. Kabisa kaa poa sana yani. Yao yao jeshi.
ilianza kwenye outside.
Si ndio yani kufikiria sasa kama niweke kakiozi au ilikuwa ni bahati mbaya. Producer akamwambia kwamba oh hiyo mbona kama ina sound sana. Rudia. Aje kikohozi kile chokoa anakohoa sema mwangu tuiweke hii. Hii ina sound sana alafu ndio ngoma uje hii. Akasema ah kumbe kwa poa. Alafu na mashabiki wakaielewa. Mpaka leo hii anatembea na beat.
Huyu watu wazoea, ila mwanangu muuliza swali la msingi eti moshi utatoka au ukiweza kukoa hivyo sasa bila moshi eti.
Bila moshi. Kwa maana kwenye kwaya mama yuko pale karibu nini moshi. Saa moja tutakuwa na hiyo video, tutaishi nayo tuone mwamba katoa moshi. Lazima yani, lazima moshi kidogo utoke kwa mbali. Hata kidogo tu mama niache tu, hata kidogo tu mama nitoe. Sasa moshi wa nini baba? Mama sio moshi, yani huu hauna madhara. Huu ni moshi tu. Unajua kama zizi tuna watoto tunawasha kiberiti afu nabugia hivi kanjita afu natoa moshi. Na atafanya hata hivyo tu. Unataka moshi lazima, yani video haiwezi kufika mbali mama mpaka moshi uonekane. La sivyo yani utakomea tu views wa 7 10 laki. Lakini moshi ukitoka manake hii milioni tunaitafuta ndani ya masaa 24 tumeshaipata. Niache moshi mama ndo kila kitu.
Kweli baba.
Kwa nini nyimbo zako unafanya hivyo? Yao yao. Anatoa moshi.
Kwa sababu kwamba kijana una posti kwa sababu kwamba mboard ngoma kali sana. Mgasa kwamba bonge moja la nyimbo aisee, sema mbona unakohoa tena unakohoa tena sasa, kwamba bonge moja la nyimbo aisee, sema mbona unakohoa tena sasa, sijana maana gani? Kwa sababu kwamba mwanzo mwisho na mla amekohoa.
Kakoa mara tatu, pale mwanzoni, mwisho, katikati, mwishoni. Kakoa sana.
Oh. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.